Gilly Bonny Online TV.
Sekta ya madini ni msingi katika utekelezaji na ukuzaji wa uchumi wa taifa letu kupitia shughuli zake zinazofanyika hapa nchini. Shughuli zinazofanyika kwenye sekta ya madini ambazo zinachangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa uchumi ni pamoja na utafutaji, uchimbaji, uchakataji wa madini na biashara ya madini ambazo zote kwa pamoja huipatia serikali kodi mbalimbali pamoja na kutoa fursa za ajira kwa Watanzania. Shughuli hizi vile vile zinahitaji shughuli mbalimbali ambazo zinawapa Watanzania fursa za kibiashara na hivyo kukuza pato la taifa na kukuza mitaji ya Watanzania. Lengo kuu la serikali ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi kama vile viwanda na biashara, ujenzi, usafirishaji, mawasiliano na teknolojia, kilimo, kemikali na madawa, marembo, mapambo, ili vyote kwa pamoja viweze kutoa mchango stahiki wa kuipatia ajira nchi kwa ajili ya vijana wake na mapato kwa ajili ya taifa letu. Malengo mengine ya sekta ya madini au sera hii ya madini ni kuongeza ushiriki wa Watanzania katika uchumi wa madini kupitia uwekezaji kwenye shughuli za biashara zinazotokana na shughuli za madini hapa nchini. Aidha, sera ya madini inaelekeza kuwa madini yote yanayochimbwa hapa nchini walau kwa kiwango kikubwa yaongezewe thamani ndani ya nchi, kwa kuwa asilimia kubwa ya madini haya hutumika katika viwanda na katika ujenzi. Mpaka sasa nchini kwetu kuna viwanda vinavyotumia malighafi mbalimbali za madini kama vile viwanda vya saruji ambavyo vinatumia gypsum, yani jasi, viwanda vya kioo, rangi, mbolea, marumaru, vyakula vya mifugo, chuma na kadhalika. Viwanda vyote hivi vinahitaji rasilimali madini ambazo zinachimbwa hapa nchini. Niwaombe pamoja na mkutano huu uongozi wa wenye viwanda na watu wote wale wanaochimba madini ya viwandani muendelee kupeana ushirikiano ili tuweze kukuza sekta yetu ya madini. Wizara inatambua changamoto zilizopo katika uchimbaji wa madini ya viwanda, hasa ukosefu wa mitaji, ukosefu wa taarifa za jiolojia na ubora wa madini yanayohitajika kwa ajili ya viwanda vyetu, uwepo wa usambazaji wa madini ya viwanda wasiokuwa na leseni za madini na kutokununuliwa madini hayo kwa bei elekezi. Changamoto zote hizi zinafifisha shughuli ya wachimbaji wetu na kuwafanya wabaki kuwa maskini pamoja na kazi kubwa wanayoifanya. Ninawaomba sana GST waendelee kufanya tafiti mbalimbali kwenye maeneo ya uchimbaji madini, lakini wale wenye viwanda wanunue madini ya wachimbaji wetu hawa kwa bei elekezi. Nakumbuka wakati fulani, nadhani ni hapa Pwani, nilikwenda kwenye kiwanda kimoja. Wakati tunazungumza na wenye kiwanda, wakaniambia wao wanafurahia sana uwekezaji hapa Tanzania kwa sababu upatikanaji wa malighafi ni mkubwa. Lakini wale wachimbaji wakaniambia, waziri, tuna changamoto kubwa moja. Ni kweli mnaweka bei elekezi, lakini mwenye kiwanda hataki kununua kwa bei elekezi, ana bei yake mwenyewe. Wengine wakaniambia ukileta gari ya tani 30 kwenye kiwanda hiki, wao wanakata kwanza tani 3, wanasema huo ni uchafu. Kwa hiyo gari hiyo wanaanza kuhesabia kuanzia tani 27. Wanampunja mchimbaji kuanzia kwenye uzito kwa kile kinachoitwa uchafu, lakini pili kwa kutokununua kwa bei elekezi ambayo serikali imeweka. Natamani wenye viwanda, kwa kuwa tuko hapa leo, wasikilizeni wadau wenu muhimu, wachimbaji wa madini. Na mfahamu, bila wao viwanda vyenu haviwezi kupata malighafi za kutosha. Wakifanikiwa wao, na ninyi wenye viwanda mtakuwa mmefanikiwa. Hakuna sababu ya kuishi kwa kutegesheana. Mwenye kiwanda anamtegeshea mchimbaji, mchimbaji anamtegeshea mwenye kiwanda. Bahati mbaya sana iliyopo, wachimbaji wetu bado hali zao sio nzuri. Akisha kubeba kaolini yake, amebeba ferispa yake, amebeba gypsum yake, ameisafirisha kutoka Singida Manyoni, ameifikisha Mtwara.
Kwa gharama aliyoitumia kusafirisha mzigo ule kukufikishia hapo kiwandani, ukafika hapo ukamwambia bei unayotaka, atakuuzia, lakini ndani ya moyo wake anasononeka kwa sababu umeamua kutumia fursa hiyo ya umaskini wake kumuonea, kwa sababu wewe ndio mnunuzi. Ndio maana tulikubaliana kwa pamoja, tena kwa nia njema, basi tuwe na bei elekezi ambayo itatufanya watu wote, mwenye kiwanda ajue bei gani ananunua na mchimbaji ajue ni bei gani anauza, ili tukikutana sokoni kusiwe na mtu mwingine wa kumkandamiza. Nichukue nafasi hii na jukwaa hili kwa wenye viwanda kuwaomba wasaidieni wachimbaji wa Tanzania kutoka kwenye umaskini. Mnayo mitaji, wapeni fursa ya kununua kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Na bahati nzuri, bei hiyo, Mzee Tenga, hatuibuni Tume ya Madini peke yetu. Tunaibuni bei hiyo kwa kuwashirikisha wote, wenye viwanda, wachimbaji. Tunakubaliana kaolini ya mahali fulani kwa tani moja kwa kipindi hiki cha miezi mitatu bei itakuwa hii. Sasa akitokea mwenzetu mmoja ambaye anawanyanyasa wachimbaji wetu, basi na nyewe wenye viwanda kwa kauli yenu moja msaidie kuwasaidia hawa watu wachimbaji waweze kufika mahali hapo watakapofika. Ndugu washiriki, sekta ya uchimbaji mdogo imekuwa sana, na imekuwa si kwa bahati mbaya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa sana kwa wachimbaji wetu. Nitawapeni mfano mdogo. Tunapozungumza sekta ya madini, kwa kiwango kikubwa zaidi ya 80% ya mapato yanayotokana na sekta ya madini yanatokana na zao moja la dhahabu. Lakini dhahabu inachimbwa wapi? Ni maeneo machache. Madini ya viwandani na madini ya ujenzi yanachimbwa kila mahali nchini, lakini mchango wake bado ni mdogo sana. Ni mdogo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hatujausimamia vya kutosha. Ninaamini mkutano huu utatusaidia wote kwa pamoja kwenda kusimamia sekta hii ndogo ya uchimbaji wa madini ya viwandani na ujenzi ili iweze kuleta msukumo mkubwa kwenye uchumi wetu. Ninafurahi miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mchango wa sekta ya madini ya viwandani umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Wakati anaingia madarakani, thamani ya madini ya viwandani yaliyouzwa nchini yalikuwa ni milioni 451.6 peke yake. Mpaka Februari mwaka huu umeongezeka sana, tumefika trilioni 1 bilioni 19 kama na ushe hivi. Hii ni hatua kubwa sana ambayo mchango huu utaendelea kuweka kwetu. Naomba niwatoe wito kwenu nyie wachimbaji. Wale wachimbaji ambao mnachimba madini, pelekeni madini yenye ubora. Ninazo taarifa wako wachimbaji wengine wanapochimba madini mengine huko ndani wanachanganya na vitu vingine ili kuongeza uzito. Mfano, unachimba gypsum, umeshapata gypsum yako, lakini unaamua kuchukua mchanga ambao hauna thamani kabisa ili uweze kuongeza mzigo wako bila sababu. Kwa kufanya hivyo mnawatia hasara wenye viwanda, na mwisho wa siku hao wenye viwanda watafilisika, wataondoka, mtakosa soko la kuuza madini yenu. Wote tutendeane haki, tufanye kwa imani, tuwe waaminifu. Kama huiogopi serikali, basi muogope Mungu wako. Fanya kwa uaminifu ili viwanda vyetu viweze kukua. Hakuna mtu ambaye ana akili yake mwenye kiwanda ataamua kuagiza malighafi kutoka nje ya nchi kama malighafi hiyo anaipata hapa nyumbani kwa bei nafuu na kwa ubora unaostahili. Niwaombe, wakati mnawalalamikia wenye viwanda kuwapunja, na ninyi wachimbaji uzeni malighafi hizo zikiwa katika ubora uliopo. Ndugu zangu, ninatambua kuwa mmeshahutubiwa sana, na mkutano huu sio wa hotuba, ni mkutano wa kazi. Tuliamua tukutane kwa makundi ili tusikilizane. Tukiwaleta wachimbaji wote hapa wakakaa kwenye ukumbi huu, watakaozungumza sana ni wa dhahabu kuliko watu wengine. Tukaamua tukae kwa makundi. Wachimbaji wa madini ya viwandani tusiwasikilize, wale wa vito tuwasikilize, na madini mengine tuwasikilize. Huu mkutano ni wa kwenu, na STAMICO nawapongeza sana kwa ubunifu huu. Mmeamua wenyewe kukaa na hawa watu ili muwasikilize, ili tuweze kuleta kwa pamoja juhudi za kuwasaidia wachimbaji wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.